Japo wanahabari hao wanaendelea kupokea matibabu kutokana na majeraha waliopata. Fuatilia kwa ukaribu taarifa hizi na kwamba ndege hiyo aina ya Cessna ilianguka baada ya kugonga mlingoti wa kusambaza nyaya za umeme katika mtaa huo, na kufikia sasa wanahabari hao wanaendelea vizuri, yani wote wanaendelea vizuri isipokuwa alikuwa akiendesha akiwa kwenye ndege hiyo ambayo alikuwa anaiendesha ndio kidogo naarifiwa kwamba anaendelea kupata matibabu zaidi, na wanahabari hao pamoja na mtu mwingine mmoja wameweza kutibiwa na majeraha machanga, lakini vile vile wanapata majeraha ya mshtuko. Moja kwa moja hivi sasa, mtazamaji, tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika eneo la tukio ili atuarifu na kinachoendelea hivi sasa. Sharon, nadhani unanipata vyema kabisa tu, naomba utuarifu na kinachoendelea katika sehemu ambayo uko, hali ikoje hivi sasa ya uokozi na kunaendelea nini?
Na Manzo na kupata sawa sawa. Tupo katika eneo ya Lang'ata, just kando ya hii Southern Bypass ambapo ni mahali ambako tukio hilo ilitokea. Nyuma yangu unaweza ukaona remains ya ndege hiyo ambayo umesema it was a light wanapokea matibabu na wako hali sawa. Na awali tuliongea na polisi katika eneo hili, Assistant Commandant in this area akatuelezea kwamba hata vile unaona ndege iko hivi, wanahabari hao waliweza kujitoa wenyewe kutoka kwa ndege yenyewe mnamo ilipoweza kufika chini. Na vile tunaarifiwa ya kwamba they are doing well, they are actually receiving treatment in hospital, na the pilot ndio kidogo alipata majeraha mengi, lakini pia tunaelezewa anaendelea kupata matibabu katika hospitali hapa Nairobi. Na sasa Manzu, labda tuongee na officials kutoka kwa polisi hapa Lang'ata ili waweze kutuelezea mapana na marefu jinsi tukio hili liliweza likatokezea. Tukiweza kukuja upande huu, maybe I'll just talk to you, officers. We are now live on KTN News. Maybe you can just introduce yourself and tell us briefly how this happened.
Kwa majina mimi naitwa Philip Lemalasia, Deputy County Commissioner wa area ya Lang'ata. Tuko na mwenzangu Nyaga, OCS Lang'ata Police Station na chief wa eneo hili la Mugumoini location katika ndani ya Lang'ata Sub County. Tulipata report mwendo wa saa nafikiri saa 8 kasoro dakika 10 kwamba kuna ndege imeanguka katika shule ya Life Spring Christian Center ama Life Spring Christian Academy. Shule hii ni ya missionaries ambayo inasaidia wale ambao hawajiwezi kwa jamii, watoto ambao hawajiwezi wanasoma katika hii shule. So ndege ilikuja, inaaminika ilitoka katika uwanja wa Wilson Airport ikielekea Baringo. Ilikuwa imebeba nafikiri wanahabari watatu kutoka kituo cha wanahabari ya Citizen, na kulikuwa pia na rubani na msaidizi wake. Rubani na msaidizi wake ndio waliumia kidogo zaidi ya wale wengine. Wale wengine watatu kati ya hao watano, wale wengine watatu ambao South Dispensary hapa tu karibu na shule, hao watatu walikimbishwa hapo, baadaye waliweza kusafirishwa Nairobi Hospital ili kupata matibabu zaidi. Lakini ule rubani na msaidizi wake ambao waliumia zaidi walipelekwa mara moja Nairobi Hospital ili waweze kuhudumiwa. Nafikiri tunashukuru sana majirani wa eneo hili la Mugumoini na pia wasimamizi wa hii shule na wale watu ambao walikuwa karibu hapo, maanake walichukua hatua ya haraka na hawakuweza kupora mali ya wale ambao waliumia. Walikuja na wakasaidia kukimbiza wale waliumia hospitali. Kwanza wale waliumia, pilot na rubani wake walikimbizwa hospitali kutumia hata pikipiki kabla wapate gari ya kuwapeleka Nairobi Hospital. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa wale watu ambao waliweza kusaidia kwa wakati huo. Vile tumefanya saa hizi kama Airports Authority, nafikiri watu wa mandege Civil Aviation na watu wa Wilson Airport Management na wenye ndege wapate nafasi ya kufanya uchunguzi vizuri, kuthibitisha Ndege hii kama ingeangukia shule ambayo iko na watoto ambao hawachezi, ingeleta madhara makubwa zaidi. Ama kama ingeangukia barabara ambayo iko jirani ya shule, barabara ambayo tunaita Southern Bypass ambayo iko very busy, iko na magari mingi, kama ingeanguka pale ingeleta madhara kubwa zaidi. Na pia ukiangalia tuko na nyaya za stima hapa karibu na shule ambaye ndege iliweza kuhepa, haikupiga hiyo waya stima. Kwa hivyo pia hiyo ni bahati kubwa, na watu wote ambao walikuwa ndani walitoka wakiwa
Right. Labda kuna preliminary examination, investigation imeonyesha na kisa cha tukio hili inaweza kuwa ilikuwa ni nini?
Tunaelezewa na wale wahusika marubani walisema ndege iko sawa. So hiyo tu ndio tumesikia kidogo, lakini wacha uchunguzi ifanyike ili ithibitishwe vizuri. Lakini ndege ilikuwa inaenda ikiwa chini zaidi ya kawaida, ndio maanake hata mpaka Wilson si umbali mkubwa, ni kama kilomita 3, 3, 4. Kwa hivyo ndege haikuwa imeenda mbali kutoka kiwanja hicho cha ndege cha Wilson.
Naam, shukran sana, tunashukuru kwa habari hiyo.
Asanteni.
Huyo ni Assistant Commander wako nayo mpaka sasa. Na Manzu, just kurudia kile amesema, ni kama kisa cha miujiza, manake hapa mahali tuko wakati huu ni kando tu ya Southern Bypass, na unavyoelewa Southern Bypass iko busy sana sana sana, so kama ingeweza tokea kidogo tu mita chache kutoka hapa, kama vile askari anavyosema, ingekuwa na madhara zaidi ambayo tumeona kwa sasa. Na pia iko tu kando, nadhani unaweza ukaona kule kuna madarasa, it's a special school hapa, watoto ambao wanahitaji wana special kidogo kati yake, manake mahali ndege imeangukia ni two very critical areas. Na pia miujiza ingine ni kwamba hakuna mtu aliumia zaidi ya kiwango ambayo tunaelezewa kutoka hospitali, wanaendelea vizuri.
Sana, asante sana Sharon Manyi ukituletea taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja kutoka katika sehemu ya tukio. Kwa mtazamaji ambaye anayejiunga nasi hivi sasa, mtazamaji, kumepatikana ama kumetokea, kumradhi, kumetokea ajali ya ndege ndogo ambayo hakuna mtu yoyote aliyeripotiwa kufariki isipokuwa tu ilikuwa imebeba watu watano wakiwemo rubani wawili na wanahabari wenzetu watatu ambao wanafanya kazi katika kituo cha RMS yani Citizen, na mshtuko na majeraha madogo, na vile rubani mmoja pia anaendelea salama isipokuwa rubani mwenzake kidogo imesemekana kwamba anapelekwa kwenda kupata matibabu ama uchunguzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo, ajali hii ambapo inasemekana kwamba hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi. Na ndege hiyo mtazamaji ilipata ajali mapema hii leo wakati ilikuwa wanaelekea katika mkutano wa NASA kaunti ya Baringo, maeneo ya Kabarnet kama sijakosea, lakini uligonga mlingoti wa kusambaza. Ndege hiyo ilikuwa katika kima cha chini sana, ndio maana ikapata ajali hiyo. Mtazamaji, tunashukuru sana wanahabari hao pamoja na marubani wote wako salama, na tutakuwa ni wenye kufuatilia taarifa hizi. Tuendelee na taarifa zaidi mtazamaji. Rupurupu ya wafanyikazi wa umma linaendelea kuzoa mseto wa maoni tofauti, viongozi mbalimbali wakielezea misimamo yao kuhusu mapendekezo ya tume hiyo. Katika maeneo ya Ukambani, Gavana Julius Malombe wa kutoka Kitui ni miongoni mwa wanaounga mkono mapendekezo hayo, na huko Magharibi mbunge Paul Otuoma akisema wadau wote hawakuhusishwa.
The Commission felt it was important to scrutinize if the current remuneration structure is properly aligned.
Mapendekezo ya ripoti ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma yamepokelewa kwa njia mbalimbali, mbunge Paul Otuoma Wafunyula akiipinga.
Watu who are in public sector, the demands on them are a lot. So ukianza kusema ati you are restricting mileage, ati sasa itakuwa fixed, ukianza kusema sijui sitting allowance nini, there was a process why those things came about.
Mtazamo wa Otuoma ni kwamba mwenyekiti wa tume hiyo Sarah Serem hakujadiliana na wadau wengine kabla ya kuratibu ripoti hiyo.
We created so many commissions that zingine hata hazina kazi ya kufanya, ndio unaona sasa they are getting involved in some very, very petty things without explaining to the public.
Lakini maeneo ya Kitui, Gavana Julius Malombe alihitilafiana na Otuoma akisema hatua ya Serem ni mwafaka.
Na ile 8 billion ambao itakuwa saved, hiyo inaweza tumika kuwalipa watu wengine.
Maoni ya Malombe pia ya kuiana na yale ya mwaniaji ugavana Machakos Bi Wavinya Ndeti.
SRC wamereduce mishahara. Mimi niko tayari kukatwa mshahara wangu. Tunaelewana? Lazima tukatwe nini? Mishahara. Ndio tusaidie nini wananchi.
If they saw it wise to reduce the salaries and maybe harmonize the salaries of the civil servants and public officers, so be it. And I don't think we have any issue about it. It is not upon us as members of parliament to set our own salaries.
Ripoti hiyo ya SRC imewalenga sana wafanyakazi wa umma kama rais na naibu wake, wabunge wa kitaifa na wa kaunti, mawaziri na wawakilishi wadi. Kunyolewa kwa mishahara na marupurupu kukikadiriwa kupunguza mzigo wa walipa ushuru kwa takriban shilingi bilioni 9 kila mwaka. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, huko Nyeri mwanahabari Carol Nderi anayo taarifa ya kustaajabisha kidogo kuhusu ya paa ya nyumba na kwamba kwa siku 3 sasa hajashuka. Kisa na maana, hebu tupate taarifa kamili.
Kuku huyu ambaye amekuwa juu ya paa hili kwa siku 3 ndiye chimbuko la mshangao miongoni mwa wakazi hapa Mathira, Nyeri. Wenyeji wa Nyeri aghalabu si watu wa kuamini mambo ya ushirikina, na tukio hili limewaacha tu vinywa wazi. Yapo madai kwamba jamaa anayemiliki baa hii ya Sweet Waters Pub Mathira alimwajiri mchawi kutoka Meru kuja kufanya ganga ganga zake. Mmiliki wa eneo hili la burudani ambaye amekuwa akiibiwa mara kwa mara, baada ya wezi kufika hapa kwa mara ya 7, alisema alikosa imani na polisi na basi akaamua kutafuta huduma za mchawi kutoka kwao Meru.
Kasikia mambo asubuhi, kasikia ati iko kuku ambayo imewekwa juu ya nyumba kwa mzee ambaye alikuwa ameibiwa sana sana. Nikaja nione, nikaona ni kweli. Sasa ile kitu inanichangaa ni kwa maana inasemekana iko hapa siku 4 na itakaa hapa siku 7, na ikimaliza hizo siku 7 wenye walikuwa wanasubua watu hapa wezi watajitambulisha hawa wenyewe. Nikaja na nikaona sasa ile kitu inanichangaa ni hii kuku haikuli, haitoki hapa. Sasa tunangoja tu hiyo siku 7 ikimalizika tuyaone matokeo.
Saturday ndio alienda akaenda huko kwao Meru na akatafuta yule mtu ambaye anaweza kutibu na kuweka sasa security kwa hii kazi yake na huyu mwenye hapa. Tukamwambia tungetaka kujua ni akina nani. Sasa tukaona akiwekewa chakula pale hawezi kula. Sasa ni kumaanisha kutoka Saturday haiendi mahali, haikuli kitu hata maji. Sasa ni mambo serious.
Inadaiwa kuwa wapo vijana waliojaribu kumuiba kuku huyu kwa sababu kwa jumla watu wa eneo la kati hawaamini sana mambo ya uchawi, lakini walipatwa na maafa.
Sasa akasema amepeana siku 7, na hiyo siku 7 tayari tutakuwa tumegojea.
Alipeana siku 7 na hakika hao watu watatokea, na ndio unaona sasa watu wanagojea mpaka leo.
Madai yote yanabaki madai tu, na endapo upo ukweli ndani yake, wenyeji wanasubiri kuona. Carol Nderi, KTN, Mathira, Nyeri.
Na mtazamaji, kutoka sehemu ya Nyeri kule tunarudi hapa jijini Nairobi. Kama unavyofahamu, kulikuwa na ajali ndogo tu ya ndege ambayo wanahabari wenzetu pamoja na marubani wawili waliweza kupata majeraha madogo, isipokuwa rubani mmoja anaendelea kufanyiwa uchunguzi wa ziada. Na kutokamana na hayo, chama ama muungano wa NASA, kwa niaba ya muungano wa NASA, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ndio kiongozi wake amepeana risala zake za pole kwa wanahabari hao watatu pamoja na marubani wawili ambao walihusika kwenye ajali hiyo mapema hii leo mchana. Raila anawatakia afueni ya haraka watatu hao pamoja na hao marubani na vile vile wale ambao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Anaendelea kusema kwamba ni taarifa ambayo tumeipokea hivi sasa mtazamaji. Anaendelea kusema kwamba ajali inakumbusha kujitolea kwa wanahabari wale ambao mara nyingi wanafuata taarifa ili kupata kuarifu wananchi ambao wanakuwa wanatazamia kuona taarifa za kampeni mbalimbali zinazoendelea hivi sasa wakati ambapo tunapoelekea kwenye kampeni. Anawapa pole wote na afueni ya haraka. Hii ni taarifa ambayo imetumwa hivi sasa katika vyombo vya habari kutoka kwa muungano wa NASA. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Na huenda ziara ya kampeni ya viongozi wa NASA katika kaunti ya Kwale wikendi iliyopita ikawa ilifauli tu kuwapigia debe mgombezi wa urais Raila Odinga na wagombezi wa viti vingine, ila sio kiti cha ugavana kinachowaniwa na Daktari Issa Chipera kutoka chama cha ODM na Chirau Mwakwere wa chama cha Wiper, vyote vikiwa chini na mmoja wa waniaji hawa kumuunga mkono mwenzake, japo mpaka sasa wote.
Sasa hawa wawili ni watu wetu, natuelewa vizuri vile Kalonzo alisema, hatutaki kuwacha mwanya katikati hapa pale ambapo Mvurya atapitia. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, tutaongea pamoja.
Hiyo ni kauli ya Raila aliyezuru kaunti hii mnamo Jumamosi, kauli iliyotaka umoja wa waniaji na lengo la kumwondoa mamlakani gavana wa sasa Salim Mvurya. Ombi hili vilevile lilitolewa na mwaniaji mwenza wa Raila Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo baina ya Mwakwere na ile mwingine na ODM simjui jina vizuri sana. Ehe, wakubaliane ama sivyo.
Huku matamshi yao yakionekana kumlenga mmoja wa waniaji hawa, Dr. Issa Chipera amejitokeza na kusema hayuko tayari kumuunga mkono Mwakwere na kuwa atamenyana hadi mwisho.
Let me state here and now that Dr. Issa Chipera is in the race for governorship of Kwale County. The rumor is spread by someone who has sensed defeat. The guy has panicked and is making every effort to confuse our voters in Kwale County.
Chipera anaongeza kuwa alijikakamua kushiriki mchujo wa chama wakati ambapo Mwakwere alihamia Wiper ili kupata tiketi ya moja kwa moja.
Kwale County is an ODM zone, as all of us know. People who never won any nomination cannot be allowed to pretend to present NASA. I, Dr. Chipera, am the only person who participated in nominations for ODM and hence the duly nominated candidate for ODM NASA, and has not relinquished my candidature for any opportunist and loser busybody.
Kulingana na mchanganuzi wa kisiasa na mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani, Profesa Hassan Mwakimako, mgogoro huenda ukawa wimbo mtamu kwa masikio ya Mvurya na Jubilee.
It does not augur well for the NASA team. It is better for someone to be ready to compete with the other than just trying to spread malicious propaganda against one another. This might give an advantage to the Jubilee, particularly to build morale in them, because I think the Jubilee Party is also hoping that The NASA side is in disarray.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, kutoka katika kaunti ya Kwale tuelekee kaunti ya Machakos, huko sehemu ya Kathiani bila shaka, ambapo wenyeji waliandamana kwa kile ambacho wanachokidai kuwa mgombea ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper anahangaishwa mara kwa mara. Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amelaumiwa pakubwa kwa mahangaiko hayo ya Wavinya Ndeti, huku Mutua akiambiwa asubiri kushindwa na Wavinya Ndeti kwenye kinyang'anyiro hicho.
Sababu ni mama anajua nini mashida ya watu na anajua mashida ya wakina mama, na tunajua akipita hii, akichukua hii kiti ya gavana, watoto wetu watapata kazi. Kazi ya Mutua ni sinema.
Sisi tumekaa Kathiani for the last 5 years na hatujaiona mama Wavinya akitusumbua. Hii issue ya license ni uongo mtupu. Kama license tulikuwa tunalipia license miaka 5 iliyopita, mbona saa hii for the remaining 30 days ndio anatuambia ati tusilipe license?
Wakati tumekaa na mama kama MP wetu hapa Kathiani, hatujawahi ona Wavinya akitumia vijana vibaya. Kwa hivyo Wavinya, mtu aache kuweka Wavinya maneno kwa kinywa chake. Watu wa Kathiani tumechoka na tumesema Mutua must go. Stori za Mutua hatutaki hapa Kathiani. Mutua aache kudanganya Wakenya. Wavinya hawezi fanya hayo mambo alisema anaweza fanya.
Kwingineko, kutoka kaunti ya Murang'a, washukiwa wawili wa wizi wa mabavu wamekamatwa huko Kandara wakiwa na mitungi ya gesi, nguo, vileo na vifaa vingine. OCPD wa sehemu hiyo alithibitisha na kuongezea kusema kwamba raia wema walitoa taarifa kuhusiana na washukiwa hao kabla ya kuwakamata wakiwa kwenye gari jeusi lililokuwa likionekana sehemu za Gatanga na Murang'a mjini. Inasemekana wezi wawili kati ya wanne hao walikamatwa kijiji cha Mithi, huku wenzao wawili wakipata fursa na kukimbia. Aliwashukuru raia wema kwa ushirikiano wao na polisi uliopelekea kukamatwa kwao. Polisi pia imearifiwa kuwa kuna duka moja la kuuza nyama sehemu ya Kenol ambalo linashirikiana na wahalifu wanaoiba mifugo. Polisi wanaendelea na uchunguzi wao.
Ningetoa tahadhari kwa wale watu wananunua hizi nyama. In fact, kuna watu wanaenda wanafuta butchery, watu wanafunga laini, wanauziwa kilo moja 40 shillings. Hii nyama haijapimwa na daktari, ni ya wizi. Kwa hivyo ni hatari. Arthritis iko na utapata ugonjwa ama uuziwe nyama ya punda. Ukiona butchery inauza nyama chini kwa bei ya rahisi, elewa hizo mifuko ni za wizi.
Tulipashwa habari na wananchi ya kwamba iko gari aina ya Fox ambayo ni black, ilikuwa na vitu, ilikuwa inashukiwa ni ya wizi, na wao wanaishuku inaleta vitu ya wizi kwa baa moja inaitwa Signature hapo. Polisi waliweza kukimbia hapo kutoka police station ya Kabati na wakawavumania. Waliweza kupata watu wawili, wawili walitoroka, lakini mmoja wao tulimjua, alijulikana na officers wale walikimbia hapo asubuhi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tuna taarifa zaidi, lakini kwanza wacha tupumue. Nitakuja kwenye muda usiokuwa mrefu ni kuarifu pia kinachoendelea katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Endelea kuwa nasi.